Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Mambo vipi mwanamichezo, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali ya michezo kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni Mei 1 mwaka 2023. Karibu sana tuweze kukuangazia taarifa za michezo ambazo zimeweza kuandikwa kwa wino mkubwa pamoja na kupewa kipaumbele kunako kurasa za magazeti siku hii ya leo, na nikukumbushe wewe ambaye ndo mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ili kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote ambazo zimeweza kujiri kunako ulimwengu wa michezo na burudani. Shukrani nyingi sana zikufikia wewe ambaye umekwisha kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na ukabonyeza alama ya kengele. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki kwa hiyo support yako ambayo umeweza kutupa. Na mezani kwangu leo hii ninalo gazeti la Mwana Sport, ninalo gazeti la Mwana Habari, gazeti la Machinga Sport katika ukurasa wa mwisho ambako taarifa za michezo na burudani huwa zikiripotiwa, pasipo kusahau gazeti la Habari Leo, gazeti la Nipashe pamoja na gazeti la Sport Extra. Na moja kwa moja tuanze udukuzi huu wa leo kwa kuweza kuliangazia gazeti pendwa la habari za michezo na burudani kutokea hapa nyumbani Tanzania, gazeti la Mwana Sport, wao kikwambia kata kiu ya michezo na burudani. Na kunako gazeti la Mwanaspoti habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kulipamba gazeti hili, kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha Young Africans, wachezaji ambao wameweza kutinga kunako hatua ya nusu fainali ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, na hapa wapo wakimshukuru Mwenyezi Mungu wakiomba dua katika kuweza kufanikisha kuwajibu maombi yao ya kuweza kutinga kunako hatua ya nusu fainali katika mchezo hapo jana ambako waliweza kulinda ushindi na mwisho siku wakapata faida ya magoli ambayo waliweza kuyafunga kule kunako nchi ya Nigeria. Na habari hii inasema saluti kwenu Yanga Sport Club yaweka rekodi, Manji aibuka jukwani sasa kuwavaa Wasauzi. Kunako ukurasa wa pili na ukurasa wa tatu wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ni kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans ambako hapo jana kilikuwa na mchezo dhidi ya Rivers United na mchezo iliweza kumalizika kwa timu zote mbili kutopata goli lolote, lakini Young Africans yeye aliweza kunufaika na ushindi ambao aliweza kupata pale nchini Nigeria, ushindi wa goli 2-0 na kuweza kumfanya aweze kutinga kunako hatua ya nusu fainali ya michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika. Na moja kwa moja kikosi cha Young Africans kitaenda kukutana na Marumo Gallants kutokea pale nchini South Africa katika hatua hii ya nusu fainali ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Na tukiachana na habari hiyo, habari nyingine kunako gazeti la Mwanaspoti inaandika Waarabu wa msaka Robertinho, Simba Sport Club ya tua da ikiwaza Azam FC pamoja na Namungo. Ni kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya kuweza kuondolewa na Wydad Athletic Club kutokea kule nchini Morocco. Sasa hivi mahesabu ambayo wanaweza kuyapiga ni katika mchezo wa Azam Sports Federation ambako watakutana na Azam FC, lakini pia mchezo dhidi ya Namungo, mchezo wa ligi kuu Tanzania bara. Kunako ukurasa 6 na ukurasa 7 gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Samatta aachiwa msala Genk, ukurasa 3 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Shamundwa kinara wa gofu ya Golimona. Kunako ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mbeya City ya mchanganya Chaima, anguko la TP Mazembe. Ukurasa pili wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako Taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Wasafi yazoa tuzo saba TMA, kiboko ya Waarabu mlangoni mwa Azam FC. Kunako ukurasa wa 22 wa gazeti la Mwana Sport ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwana Sport, sasa tuweze kuliangazia gazeti la Mwana Habari katika ukurasa wa mwisho ambako taarifa za michezo na burudani huwa zikiandikwa. Na kunako gazeti hili kuna habari picha hapa ambayo inamuonesha Azizi Stefano Ki akiwa na mchezaji wa Rivers United katika mchezo hapo jana ambako kikosi cha Young Africans kimeweza kuandika rekodi kwa kuweza kutinga kunako hatua ya nusu fainali ya michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika. Na habari hii inasema Yanga yatinga nusu fainali kibabe. Ni katika mchezo hapo jana ambako moja kwa moja Young Africans hakuweza kufungwa wala haikuweza kupata ushindi, iliweza kutoa sare na moja kwa moja ikaweza kutinga kunako hatua ya nusu fainali ya michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kunako ukurasa wa 3 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Robertino aeleza nguvu ya ubingwa ligi kuu Tanzania bara. Manchester United yamchukulia hatua Neymar. Kylian Walker kusalia Manchester City. Kunako ukurasa 24 na ukurasa 14 ndiko ambako taarifa hizi zimeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana gazeti la Mwana Habari, sasa tuweze kuziangazia habari za michezo na burudani kunako gazeti la Machinga Sport. Na kunako gazeti hili kuna habari picha hapa ikimuonesha Fiston Mayele na mchezaji wa kikosi cha Rivers United katika mchezo hapo jana, na habari hii inasema Yanga Sport Club yaandika rekodi mpya Afrika, yatinga kibabe nusu fainali CAF. TFF yashushwa na tuhuma za rushwa Championship. TFF yashitushwa na tuhuma za rushwa ligi kuu ya Championship. Majeraha ya mtesa Moses Phiri kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Ronaldo na benchi la ufundi mambo yako vipi? Katika kurasa 23 wa gazeti la Machinga Sport ndiko ambako undani wa taarifa hii unaupata kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Machinga Sport, sasa tuweze kuziangazia habari za michezo na burudani kutoka gazeti la Habari Leo katika ukurasa wa mwisho ambako habari za michezo na burudani huwa zikiandikwa. Kunako gazeti hili kuna habari picha hapo ikimuonesha Stephane Aziz Ki akiwa na mchezaji wa kikosi cha Rivers United, na habari hii inasema Yanga nusu fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Man City yaishika usukani EPL. Zuchu afunika tuzo za mziki na Mario ausifu tuzo za TMA. Kunako ukurasa 21 wa gazeti hili la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Habari Leo, sasa tuweze kuziangazia habari za michezo na burudani kunako gazeti la Sport Extra. Na kunako gazeti hili siku hii ya leo limeweza kuandikwa habari kubwa hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha timu ya Young Africans mara baada ya ushindi hapo jana na kuweza kutinga kunako hatua ya nusu fainali ya michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika. Na habari hii inasema Yanga noma watinga kibabe nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, wawafunga midomo wapinzani, wasema wao ndio timu bora barani Afrika mara baada ya kuweza kuhakikisha kwamba wamayo nafasi ya kuweza kutinga kunako hatua ya nusu fainali. Sasa moja kwa moja kwenda kucheza na timu kutokea nchini South Africa, Marumo Gallants, ambao hawa ndio wapinzani wa kikosi cha Young Africans. Kunako ukurasa 22 wa gazeti la Sport Extra ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Simba yapokelewa kifalme kunako uwanja wa ndege.
Mara baada ya kuweza kutolewa na Wydad Athletic Club kule nchini Morocco. Ni kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ambacho kiliweza kutoka kunako michuano ya kombe la klabu bingwa barani Afrika kunako hatua ya nusu fainali, hakikuweza kupata nafasi hiyo ya kuweza kuingia huko na kuweza kuishia kunako hatua ya robo fainali. Na mashabiki lakini pia wadau na wapenzi wa soka na hususani wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba waliweza kuwapokea wachezaji wao pale katika uwanja wa Airport hapo jana na kuweza kuwafariji kwamba wameweza kuonesha kiwango kizuri na ushindani mkubwa kule nchini Morocco, kwani watu wengi walikuwa wakitegemea kwamba Simba angeweza kufungwa goli nyingi, hasa ukizingatia mpinzani wake Wydad Athletic Club katika uwanja nyumbani huwa akitoa dozi kubwa, na Simba aliweza kufungwa tu goli moja ambalo liliweza kuwafanya waende kumaliza mchezo kunako hatua ya penalti. Kunako ukurasa wa 22 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti hili inasema Young Africans yaahidi mashabiki kuleta kikombe cha kombe la shirikisho barani Afrika mara baada ya Yanga kuweza kutinga kunako hatua ya nusu fainali ya michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa hivi wachezaji na viongozi wa kikosi cha Young Africans wameweza kuahidi mashabiki wao kwamba wataleta kombe la shirikisho barani Afrika kunako ardhi ya nyumbani ili kuweza kuhakikisha kwamba wanaandika historia kunako michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika. Na moja kwa moja huu ndio mwisho wa udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali ya michezo kutokea hapa nyumbani Tanzania. Mimi sina la ziada, nikukumbushe wewe ambaye bado huja subscribe channel hii, tafadhali bonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ili kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote ambazo zimeweza kujiri kunako ulimwengu wa michezo na burudani. Tukuhabarishe lakini pia tukufahamishe taarifa zote za kimichezo kutokea nje na ndani ya mipaka ya Tanzania. Asante na kwa heri, nikutakie kazi njema na majukumu mema katika kutimiza.